Kwa kuendelea kuwa nasi, karibu. Leo ni siku ya usafiri endelevu ambayo kimsingi inaadhimishwa, na hii ni kutokana na Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa kupitisha azimio la kuanzisha siku hii mwezi Mei tarehe 16, ilikuwa ni mwaka 2023. Msingi wake ikiwa kwamba usafiri ni jambo la msingi sana na la muhimu la kusaidia watu kusogea kutoka eneo moja hadi mwingine, lakini kubwa pia jitihada ambazo zinafanywa na serikali, lakini pia taasisi mbalimbali hasa kuwezesha usafiri kufanyika kwa njia tofauti, ni msingi wake pia kuangalia swala hilo liweze kuwa endelevu. Tutajadili hapa kwa kina na kufahamu pia kuhusiana na kile ambacho kinafanyika. Na hapa studioni tunaye Daniel Malanga ambaye ni kaimu mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Usafiri wa Anga Tanzania TCAA. Karibu sana.
Asante.
Na pia ni mkurugenzi wa idara ya udhibiti uchumi bila shaka. Ndio. Tunaye pia mhandisi wa meli Lameck Sondo ambaye ni kaimu meneja mafunzo na utoaji pia wa vyeti kwa mabaharia kutoka TASAC. Karibu sana. Karibuni sana.
Asante.
Na hapo baadaye tutaungana na kule studio za Dodoma CPA Habibu Suluo mambo yatakapokuwa sawa, lakini tutaanzia hapa studio kwa sasa tukiweka hasa mjadala wetu katikati ya swala la msingi huo wa usafiri endelevu, na pengine tuanze kwa tafsiri ya swala hili la usafiri endelevu tuweze kufahamu ni jambo gani hasa ambalo tunaliangalia katika masuala ya usafiri wa meli na hata katika masuala ya anga, tukianzia kwako katika masuala ya meli.
Okay, asante sana. Labda kabla tujaanza kwa undani nielezee kuhusu TASAC ni nini na majukumu yake. TASAC ni kifupisho cha maneno ya Kiingereza ambazo ni Tanzania Shipping Agency Corporation, kwa Kiswahili ni shirika la wakala wa meli Tanzania, ambapo limeanzishwa kwa ajili ya udhibiti wa usafiri kwa njia ya maji. Kama ulivyokuwa umeelezea, sasa sisi ndio wenye jukumu zima la kuhakikisha kwamba masuala mazima ya usafiri, usalama, ulinzi na utunzaji mazingira kwa njia ya maji tunadhibiti, kwa kuzingatia kwamba usafiri ni kitu muhimu sana ambacho kinawezesha kuwafikisha watu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, lakini vile vile ni eneo muhimu sana kwa ajili ya ukuaji wa uchumi kwa sababu ya shughuli za kibiashara ambazo zinakuwa zinafanyika. Asante sana.
Naam, na pengine tupate pia muktasari huo huo kwa upande wa TCAA.
Ya, asante. Mamlaka ya usafiri wa anga ni taasisi ya kidhibiti, kiudhibiti, nafanya udhibiti wa usafiri wa anga na imeanzishwa kwa sheria ya usafiri wa anga ya mwaka 2003 sura ya 80 mwaka 2003, na inadhibiti kwenye eneo la ulinzi, security na safety, na pia kwenye economic, yani safety regulation na economic regulation. Lakini pia hiyo sheria inaipa nguvu mamlaka hiyo kutoa huduma za uongozaji ndege katika anga letu la Tanzania. Kwa hiyo ni taasisi ya udhibiti, na kama nilivyosema inasimamia usafiri wa anga, inasimamia mashirika ya ndege, inasimamia watoa huduma ardhini, yani ground handlers, inasimamia vyakula vya kwenye ndege, watoa huduma ya mafuta viwanjani, inasimamia mapilots, yani wale experts mapilots, watu waongozaji ndege na wataalamu wengine wote inasimamia. Ni eneo ambalo liko very highly regulated na tuna miongozo ya shirika la kimataifa ya usafiri wa anga ICAO, na ndilo hilo ambalo tuna miongozo ambayo tunaitumia. Kwa hiyo kama nilivyosema ni kwamba mamlaka ya usafiri wa anga licha ya kudhibiti tunatoa elimu na kutoa inaitwa nini, facilitation kwenye sekta ya usafiri wa anga.
Ni mambo gani hasa ambayo mnafanya katika kufikia hii dhana ya usafiri endelevu katika masuala ya anga ili watu pia waweze kunufaika?
Sisi mamlaka ya usafiri wa anga kama nilivyosema tunafanya ni kusimamia sekta ya usafiri wa anga kwa ujumla.
Watu wa huduma katika sekta hii ni kazi yetu kuhakikisha kwamba wanatoa huduma katika viwango vya kimataifa, viwango ambavyo tumevitengeneza nchini kwa mujibu wa ICAO kama nilivyosema, na jukumu ambalo tumepewa na serikali ni kuhakikisha kwamba sekta ya usafiri wa anga inakuwa ni endelevu, na kwa kufanya hivyo tunafanya kazi karibu na watoa huduma wote ili kutoa huduma za kitaalamu kwao. Maanake kazi yetu sio kudhibiti tu, kwa kweli tunatoa huduma kusaidiana na hao watoa huduma ili kusudi sekta yetu iendelee kuwa endelevu wakati wote, yani pia mchango wake katika uchumi wa nchi uendelee kukua wakati wote, na ndio maana naona wakati wote tunaona mashirika ya ndege yote kutoka ndani na nje yanaongezeka kila wakati. Kwa hiyo ni kazi yetu, na kama unavyojua, unapohudumia sekta ya usafiri wa anga unagusa sekta zingine za uchumi kama vile utalii, kilimo, lakini pia biashara. Kwa hiyo jinsi unavyotia juhudi katika sekta ya usafiri wa anga, kwa kweli unaendelea kutoa kichocheo multiply effect kwenye sekta zingine za usafiri wa anga. Kwa hiyo ndio kazi yetu kuhakikisha kwamba sekta zingine zinanufaika na kuwepo kwa sekta ya usafiri wa anga.
Sawa sawa. Hali ikoje huko kwenye usafiri wa anga na pengine mnafanya juhudi gani kuhakikisha usafiri wa anga unaendelea kuwa wenye tija zaidi nchini?
Ya kazi yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba kitu kinaitwa safety na security, usalama wa abiria na mizigo yao ni namba moja. Kwa maana ya kwamba mtalii au msafiri yeyote anayetoka nchi yoyote ile angependa kwenda mahali ambapo anahakikishiwa usalama wake. Kazi yetu ni kuhakikisha kwamba usalama upo wa hali ya juu, na ndio maana tupo karibu sana na watoa huduma ili kuhakikisha kwamba wanatimiza yale matakwa ya kiusalama wakati wote. Na sasa kwa sababu lengo letu ni kwamba tunahitaji biashara hii shamiri sana. Mtu yeyote anaposikia kwamba Tanzania wako vizuri kwenye eneo la usalama wa abiria na mizigo yake, lazima watakuja wengi, na ndio lengo letu. Kwa hiyo tunajitahidi sana kuwa na mipango mingi na wanatoa huduma ili kusudi watoa huduma katika viwango vinavyotakiwa katika nchi yetu.
Sawa sawa. Sondo, turudi kwenu kwenye usafiri wa majini.
Ndio.
Ni kitu gani ambacho mnakifanya ili kuhakikisha usafiri wa majini unaendelea kuwa usafiri maarufu zaidi nchini na pengine kutumika zaidi kuliko aina nyingine za usafiri?
Asante sana. Kwa upande wa kwetu TASAC, kwanza tuna udhibiti masuala mazima ya usalama, ulinzi na utunzaji mazingira kwa njia ya maji. Sasa katika eneo la usalama, kwanza tunasajili vyombo vyote vya majini, lakini vile vile tunavikagua kuhakikisha kwamba vinakidhi mahitaji ya kuweza kusafiri ndani ya maji kwa mujibu wa miongozo ya Shirika la Bahari Duniani IMO. Tanzania ni wanachama wa Shirika la Bahari Duniani IMO tangu mwaka 1974. Kwa hiyo huwa linatoa miongozo. Kwa hiyo kama sisi nchi wanachama tunahakikisha kwamba ile miongozo na mikataba ambayo kama nchi wanachama tumeiridhia kutokana na shughuli za uendeshaji wa meli tunaitekeleza ipasavyo. Lakini vile vile katika eneo lingine tunalofanya, kwa sababu hivi vyombo vinaendeshwa na manahodha ambao wamepata mafunzo. Kwa hiyo ni eneo pia la udhibiti kuhakikisha kwamba mafunzo kwa mabaharia yanatolewa kwa mujibu wa miongozo ya kimataifa ili waweze kupata zile leseni za kuendesha hivyo vyombo kutokana na miongozo iliyopo kutoka na Shirika la Bahari Duniani. Lakini pia kuna eneo lingine la udhibiti ya ulinzi. Tanzania tuna eneo kubwa sana la ukanda wa maji kwa upande wa coastal unaita ni almost kilomita 1426. Kwa hiyo ni eneo kubwa sana kutoka Tanga mpaka eneo la Mtwara. Lakini pia Tanzania imezungukwa na maji. Kuna upande wa Ziwa Victoria na ambao almost kwa Tanzania tumechukua 51%, na vile vile kuna Ziwa Tanganyika na Ziwa Nyasa. Kwa hiyo maeneo yote tunayadhibiti, lakini kwa upande wa security tunaangalia jinsi gani mipaka yetu iko salama na jinsi gani ambavyo Mazingira yetu hayawezi kuharibiwa na maji kutokana na uchafuzi wowote wa vyombo, mfano umwagaji wa mafuta au taka ngumu zozote kutoka kwenye vyombo. Kwa hilo ni eneo ambalo tunadhibiti. Lakini eneo lingine pia tunaweza kufanya mashirikiano na wenzetu kwa sababu kuna mambo ya uharamia. Kwa hiyo pia ni eneo ambao tuna kituo chetu pale cha kudhibiti mambo ya uharamia inaitwa Maritime Rescue Coordination Center, ambayo taarifa kama hizo zinaweza zikapatikana, lakini vile vile vyombo, usalama wa vyombo, meli zinapoingia na kutoka bandarini kwa ajili ya safe navigation. Kwa hiyo kuna mnara wako pale kwa ajili ya kuongoza meli, meli ipi inapaswa kuingia, meli gani imepata kibali na udhibiti wa namna hiyo. Kwa hiyo hilo ni eneo kubwa ambalo kama shirika tunatekeleza kuhakikisha kwamba vyombo vyote vya majini vinadhibitiwa kutokana na miongozo iliyopo na kanuni ambazo zipo ndani ya nchi.
Sasa hayo yataja pengine ni miongoni mwa changamoto ambazo mnakabiliana nazo, sivyo?
Yeah.
Kwa maana ya kushughulika na uharamia na kuhakikisha usafiri wa majini unakuwa salama, si ndivyo?
Yes, ndio.
Kuhusiana na hilo swala la uharamia na changamoto nyingine, lina ukubwa kiasi gani?
Ukubwa kwa sasa limepungua. Kwa zamani ilikuwa kutoka kipindi kile cha nyuma kwa upande wa Somalia kule kipindi miaka ya nyuma, ndio maana tukaanzisha kuna kitu tuna mashirikiano katika nchi za Kiafrika na kimataifa. Tuna kitu kinaitwa Djibouti Code of Conduct. Kwa hiyo ilipoanzishwa ile ikawekwa mikakati ya kudhibiti, na baada ya kudhibiti ile hali kwa kweli imepungua kwa kiasi kubwa. Lakini vile vile kwa sasa tarehe 27 mwezi wa 9 tuna kituo tumefungua pale katika ule mnara wetu unaitwa National Joint Operation Centers, ambayo hiyo ni kwa ajili ya mashirikiano ya kutoa zile taarifa za uharamia na mambo mengine yanayohusiana na shughuli kama hizo, madawa kulevya na mambo mengine. Kwa hiyo kwa sasa kasi imepungua ukilinganisha na kipindi cha nyuma.
Katika sekta ya anga, kwa mujibu wa ripoti inasema yenyewe inaongoza kwa usalama zaidi, lakini kwa upande pia wa gharama zinakuwa juu, hasa safari hizi za anga. Ukiangalia pia hata tiketi zake ni tofauti na katika usafiri mwingine. Katika swala hili ni jitihada gani ambazo mnafanya ili kuongeza pia hata idadi ya watumiaji katika sekta ya anga?
Sekta ya usafiri wa anga ni tofauti na sekta zingine kama za maji na sehemu zingine. Kwenye eneo hili hasa pengine ni kwa sababu uwekezaji wake ni tunasema capital intensive. Uwekezaji wake ni gharama. Mtu kuwekeza katika sekta ya usafiri wa anga ni gharama sana, na ndio maana unakuta hatuna mashirika mengi sana yanayowekeza eneo hilo, na pia iko very highly regulated kama nilivyosema, kwa sababu ya kweli ni kwamba tunapita angani. Kwa hiyo kupita angani maana yake ni kwamba ikitokea disaster basi ni vizuri avoid isitokee, na ikitokea basi kuwe na namna ambayo ni namna nzuri ya kuepusha au kuokoa. Sasa kuhusu nauli, sasa ndo hapo nataka niseme tu kwamba hatu dhibiti bei moja kwa moja kama ilivyo katika sekta zingine. Ni research ishafanyika zamani kwamba eneo kama hili kudhibiti bei kwa namna hiyo si rahisi. Kwa hiyo kinachofanyika ni serikali ina kazi moja tu ya kutengeneza ushindani. Ukitengeneza ushindani wa kutosha, maana yake ni kwamba bei zake zitajiregulate zenyewe. Kwa hiyo maana kwamba ile tunasema maana supply itafanya kazi yake kutengeneza bei. Kwa tunajitahidi sana sisi hasa kupitia idara ya economic regulation kutengeneza mazingira mazuri ya competition kwenye makampuni madogo madogo ya kutoa service hapa na pale, hasa nchini locally tumejitahidi, tunakuwa na makampuni mengi ya ndege. Unapokwenda Zanzibar utakuta makampuni zaidi ya 10 yanatoa huduma hapo. Kwa hiyo hapo tunadhani kwamba tumefaulu, kwa sababu kama mwingine ana bei kubwa, basi utakwenda kwa mwingine. Kwa hiyo maeneo mengine ambayo tunahisi kwamba bei ni kubwa au tunaona bei ni kubwa, sheria imetupa nguvu ya kuingilia. Namna kuingilia ni kwamba kama kuna ushindani utaacha wacheze na namna ya ushindani, lakini kama hakuna ushindani tuna ile kitu tunasema kuweka ile price floor Na price ceiling, ili kusudi kama ni kushindana wasije wakaenda chini sana. Wakienda chini sana chini sana, maanake ni kwamba kuna mmoja hapo wanaoshindana, kama wako wawili kwa mfano, kuna mmoja anaweza akaachia reli akakimbia akamwachia mwenzake, anayebaki anaweza aka misuse ile monopoly power, na ndio kitu ambacho ni kibaya sana kwa wafanyabiashara. Akiona yuko mwenyewe walaji wataumia. Kwa hiyo anaweza ka misuse monopoly power. Hasa kama hawaelewani, kama wanaelewana wanaweza kupanga bei, ile business cartel, wakajikuta wanasema tutapanga bei, hata atakayeumia ni mlaji. Sasa ili kudhibiti hilo tuna ile power ya kuweka ceiling na ile floor. Namna nyingine yoyote kwamba upange bei inakuwa sio kweli. Tutaendelea tu kuweka mazingira mazuri ya competition, na ndio watu wafungua ni liberal, yani air transport system ya nchi ni liberal, anakuja kuwekeza mtu yoyote, na hata masharti ya kuwekeza kwa mtu whether unatoka Tanzania au nje ya nchi sio magumu sana, ili kusudi tuwe na mashirika mengi ya ndege, alafu kuwe na ushindani, tija ile utaipata kwa namna ya ushindani katika sekta zingine za uchumi.
Ni mashirika machache sana ya ndege ukiangalia Afrika hata duniani pia ambayo yanatengeneza faida tofauti pia katika sekta nyingine ambayo inakuwa uratibu pia ni tofauti. Labda katika hilo pia ni jitihada gani ambazo mnafanya ili hata ile faida iweze kurejea ama kuonekana kwa kiasi?
Mashirika ya ndege ya na changamoto kubwa ya wataalamu, hasa marubani na wahandisi wa ndege. Eneo hili linasababisha gharama kubwa sana kwenye mashirika yote ya ndege duniani. Ni eneo gumu, lakini lina mikakati yake kama nitakavyoongea baadaye, lakini inasababisha gharama ziwe kubwa eneo hilo la expert, kwa sababu ukishindwa kupata mtaalamu hasa rubani nchini, utategemea upate rubani kutoka nje ya nchi. Huko atakuja hapa, na kwa bahati mbaya sana marubani wanakuja, atakaa hapa, atalimbikiza masaa, maanake huyu rubani anatoka nje huko anakuwa ni junior sana, hana masaa ya kutosha, anakuja hapa alimbikize masaa. Inakuwa ni gharama kwa huyu mtu ambaye anamchukua labda ya Tanzania, Precision Air, Flight Link, Orikea, mashirika yote ya ndani haya yanapochukua marubani kama lazima kuwe na gharama kubwa. Sasa gharama kama hizo zinaongeza gharama za uendeshaji wa mashirika, lakini vile vile gharama za mafuta unakuta zinakwenda mpaka 50-60% ya gharama zote. Sasa hiyo ni gharama ya kidunia ambayo suluhisho lake ndio hilo, kuangalia ile namna mbadala ya kuendesha haya hizi ndege. Kwa hiyo ni kupambana tu kwa mashirika ya ndege, tukikaa nayo tukizungumza nayo sisi kila mwaka tunahitaji mashirika ya ndege yote madogo na makubwa yatuletee zile financials zao, audited financial statements. Pale ndio tunakaa tunazungumza kuangalia kwa nini msipunguze gharama hapa, punguze gharama pale, punguze gharama kule, gharama ambazo tunaweza zinapunguzika, lakini gharama kama za mafuta ndi za kidunia hatuwezi kupunguza kihivyo. Ila kwa kweli maeneo mengine tunakaa na kujadiliana namna ambayo wanaweza wakapunguza gharama. Kwa mfano kuwa na wafanyakazi ambao ni multi-skilled inasaidia na vile vile wanapofanya wanapo operate mashirika au makampuni hayo ya ndege waangalie alternative, waangalie zile other, wa diversify business, kuangalia maeneo mengine ya biashara kusudi gharama mapato yasiyo kutokana na abiria peke yake yapatikane mahali pengine kwa ajili ya kupunguza gharama za uendeshaji makampuni hayo.
Naam, shukran sana kwa ufafanuzi huo. Tunaungana sasa na CPA Habibu Suluo ambaye ni mkurugenzi mkuu wa LATRA. Hii ni mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini, akiwa katika studio zetu za Dodoma. Habari za hapo CPA, na karibu sana. Unatupata CPA? Mkurugenzi, unatupata? Naam, naona bado mawasiliano hayajakaa sawa, lakini tutarejea kwake Huyu ni mkurugenzi mkuu wa LATRA ambayo ni mamlaka ya udhibiti wa usafiri wa ardhini. Kwa hapa studio tumeongelea hasa kwa upande wa mamlaka ya anga, usafiri wa anga pamoja na usafiri wa majini, lakini tutarejea kule Dodoma bila shaka pale ambapo atapata kutusikia.
Kuzungumza naye kabisa. Kwa upande wa usafiri wa majini,
Ndio.
pengine inaonekana kama sio usafiri ambao unatumika sana hasa kwa abiria, ukiachana swala la kusafirisha mizigo na kadhalika, pengine sijui inatokana na nini tofauti na usafiri wa ardhini labda na usafiri wa anga.
Asante sana kwa swali zuri. Kwa upande wa usafiri wa majini ni kweli kwa namna moja au nyingine, kwa sababu vyombo vinavyokuwa vimetengenezwa, ukichukulia takwimu za kidunia, mizigo mingi yenye ujazo mkubwa karibu 90% duniani inasafirishwa kwa njia ya maji kwa sababu ya ukubwa wa vyombo, lakini pia gharama na urahisi wa kufika sehemu moja au hadi nyingine. Pia ni gharama zake pia zinaweza kawa ni reasonable. Kwa hiyo utakuta wengi wanatumia njia hiyo kwa ajili ya kutumia kwa ajili ya kusafirisha mizigo, lakini vile vile kwa usafiri wa abiria pia upo, lakini sio kwa kiwango kikubwa, lakini ni kwa msimu kwa msimu, hususan hata kipindi hiki cha sikukuu, unapoenda kwenye sikukuu ni usafiri ambao unatumika sana. Kwa mfano kutoka Dar es Salaam mpaka Zanzibar, kila siku watu wanatumia hivi vyombo. Lakini ukienda kwa upande wa Mwanza pia, kutoka Mwanza kwenda Bukoba na Ukerewe ni maeneo pia abiria wanatumia vile vyombo, na mara nyingi pia wanatumia vyombo vile pamoja abiria pamoja na mizigo. Kwa hiyo ukiangalia katika kiuchumi sasa, mizigo inachukua nafasi kubwa kwa ajili ya ukuaji wa biashara endelevu.
Sawa sawa, asante sana. Sasa tuungane na CPA Habibu Suluo kutoka Mamlaka ya Udhibiti wa Usafiri Ardhini LATRA, na huyu ni mkurugenzi mkuu. Habari za Dodoma CPA?
Salama kabisa, habari za studio Dar es Salaam.
Sisi tuko vizuri kabisa. Pengine uanze kwa kutueleza kuhusiana na siku hii ya usafiri endelevu. Nyinyi huko LATRA mnafanya nini kuhakikisha usafiri wa ardhini unaendelea kuwa salama na wenye tija?
Nashukuru sana kwanza, huu nafikiri ni mwaka wetu wa pili tunasherekea hii siku ya usafiri endelevu duniani baada ya Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa mwaka jana tarehe 16 Mei 2023 kupitisha azimio namba 77 mkwaju 286 kwamba kila tarehe 26 mwezi Novemba kuwe ni siku ya kuadhimisha usafiri endelevu duniani. Hii ni kuonyesha tu kwamba hili jambo ni muhimu sana na ni kwamba siku zote tunatakiwa tuendelee kuhakikisha usafiri endelevu unakuwepo. Kikubwa katika azimio hili na ambalo sisi tunalifanya ni kuhakikisha kwanza usalama katika usafiri ardhini, lakini pia usafiri huo uwe wa uhakika, unapatikana, na wanasema ile reliability, availability na reliability kwanza inapatikana, lakini kwa uhakika. Lingine ambalo pia tunalihakikisha ni kufikiwa, na hili pia katika ile azimio la Umoja wa Mataifa limezungumzwa kwamba watu waweze kufikia hizi huduma. Kwa hiyo katika eneo ambalo tunaangalia kwamba huduma ambazo tunadhibiti, kila mwananchi, kila Mtanzania na hata wale wageni wanaokuja katika nchi waweze kufikia huduma hizi. Kwa maeneo ambayo sisi tunayasimamia katika usafiri huu wa ardhini ni usafiri wa abiria kwa njia ya mabasi ndani ya miji, lakini kuna kati ya mji na mji tunaita intercity, lakini pia kuna magari yetu ya Tanzania yanakwenda nje ya nchi, lakini kuna magari nje ya nchi yanakuja Tanzania. Hayo pia tunahakikisha tunayapa vibali, leseni na yanaweza kusafiri. Eneo lingine katika usafiri huu wa abiria kuna usafiri huu wa kukodi, tunaita private hire services, ambapo hapa kuna usafiri huu wa taxi, watu wanakodi taxi, au usafiri ule wa ride hailing, usafiri huu unaita kwa njia ya simu kama kina Uber, Bolt, Aisha na wengineo. Usafiri huu pia uko usafiri wa pikipiki. Tunaposema pikipiki kuna aina mbili, pikipiki za magurudumu matatu ambayo ni bajaji maarufu na magurudumu mawili ambayo ni bodaboda kwa umaarufu wake.
Kutoa huduma na kusaidia Watanzania. Na tuangalie eneo lenye changamoto kidogo ni hili la usafiri huu wa pikipiki, kwa sababu huu usafiri sheria ile ya usafirishaji ya mwaka 73 ilifanyia marekebisho mwaka 2009 na kuruhusu sasa iweze kutoa huduma kibiashara. Kwa hilo likaingia kwetu. Eneo lingine la usafiri tunalodhibiti sisi ni usafiri wa magari ya mizigo, ambapo pia hii inahusu magari yanayobeba bidhaa mbalimbali ndani ya nchi na zile zinazosafirishwa kwenda nje ya nchi. Lakini pia tunadhibiti usafiri wa reli kwa njia ya reli. Kuna upande wa reli sisi tunadhibiti kuanzia ile miundombinu ya reli pamoja na masuala ya usalama na uchumi. Ukiona katika usafiri wa barabara kuna TANROADS ambayo anashiriki na masuala ya barabara. Kwenye usafiri huu wa reli sisi ile miundombinu ya reli tunahusika nayo kwamba tunatoa ithibati ili ziweze kutumika, na ukiona mabehewa yanakuja, vichwa vya treni, sisi tunahusika kabla pia hazijaja kwenda kuzikagua zinakotengenezwa, kuhakikisha viwango vimetimia. Lakini vinapokuja nchini kabla ya kuanza kutumika pia tunavikagua na kuvijaribu kuona kwamba zinafanya kazi katika viwango ambavyo vimekusudiwa, na tunatoa ithibati. Lakini pia tunapanga nauli katika usafiri huu kuhakikisha kwamba wale watu wenye vipato ambavyo ni vya chini wanaweza kufikia. Na ndio maana utakuta katika usafiri huu kuna madaraja ambayo sisi tumeamua tusiyapangie nauli, kwa sababu ni madaraja ya juu, wanakwenda kwa wale watu wenye uwezo tu. Kama umesikia mwenzetu hapo wa ATC wa TCAA amezungumzia kwamba hawapangi nauli katika masuala ya usafiri wa anga, kwa sababu ule usafiri kwa kweli wanakwenda kwenye watu wenye uwezo. Na kwenye usafiri huu wani tunajitahidi kuhakikisha kwamba usafiri huo unafikiwa na watu wengine. Lakini kuna eneo la tatu katika swala la usafiri, kuna usafiri wa waya, cable transport, iko kwenye sheria yetu. Hili ni eneo jipya kidogo, halikuwepo katika sheria za ile tuliorithi ya Sumatra. Na katika eneo hili tunalofanya sasa hivi kwa kweli ni maandalizi kwa sehemu kubwa, sababu ni eneo jipya na tunahitaji kuwa na umakini sana. Tunachoangalia sisi sasa hivi tulete usafiri huu kwa wawekezaji waweze kupata vibali vya kuweka miundombinu ya kutoa usafiri hii kwa njia ya utalii zaidi. Tutaenda kusapoti hizi juhudi za Mheshimiwa Rais za Royal Tour, utalii, na usafiri huu wa waya ni sehemu kubwa ni utalii. Kwa mfano kule Kilimanjaro, watu wengi hawapendi ile la, kuna wale porters hawapendi kuleta usafiri wa waya. Kuna watu wana hela zao, anataka apande mlima Kilimanjaro kwa waya, akifika kule juu ashuke katika muda mfupi, aendelee na mambo yake mengine, asitumie labda siku mbili tatu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo lazima tuwape nafasi watu kama hao. Lakini mwingine pia kiafya hawezi kupanda mlima, lakini anatamani apande mlima. Natoa huo ni mfano tu. Ukienda maeneo ya Mto wa Mbu kule Arusha, kuna watu wameanzisha kitu kinaitwa zip line. Usafiri wa waya wa kitalii, watu wanateleza nao tu kwenye mifungo kwenye mti mmoja wanakwenda kwenye mti mwingine. Sasa hayo yote ni maeneo ambayo sasa tunakwenda kuweka kanuni ambazo sasa tutatoa vibali kwa wawekezaji, alafu tutaenda kuangalia masuala ya usalama na tutahakikisha masuala ya kiuchumi pia Watanzania waende wafurahie pamoja na wageni.
Sawa sawa CPA.
Kwa hiyo kwa ufupi tunachoweza kusema tunataka kuhakikisha hizi zote zinaendelea kuboreshwa.
Sawa sawa.
Na kama mnavyoona sasa hivi katika eneo hili la usafiri tumeongeza zaidi katika teknolojia.
Ikiwa
Usafiri wa mabasi, mnafahamu sasa hivi watu wanasafiri usiku, lakini haya mabasi yote sisi tunaweza kuyaona wakati wote saa 24. Tuna kituo chetu cha ufuatiliaji wa huu usafiri, lakini pia tuna utambuzi wa madereva kwa kutumia identification button. Dereva tukisha mtahini tukamwona ana sifa, tunampa kitufe cha utambuzi inaitwa identification button au i button. Anapowasha gari sisi tunakuwa tunaona dereva huyu anaendesha ni nani, tunamwona alipo.
Sawa sawa CPA.
Sasa namna ya kurahisisha hii pia Watanzania waweze kuona usafiri huu kwa wapi, tumetengeneza mfumo kwa kutumia simu janja inaitwa pis.latra.go.tz.
Ndio. CPA. Sawa sawa, bila shaka unanipata CPA, si ndivyo?
Naam, nakusikia.
Sawa, ikiwa sasa ni siku ya usafiri endelevu, pengine kwa kumalizia sasa, nyinyi kama mamlaka ya udhibiti wa usafiri ardhini, mna mikakati gani ama mnafanya nini kuhakikisha usafiri huu unaendelea kuwa salama zaidi?
Ndio.
Na tunafahamu ndio usafiri unaotumika kwa wingi zaidi nchini na ndio usafiri pengine ripoti inaeleza kuwa na ajali nyingi. Mnafanya nini kuhakikisha usafiri huu unakuwa salama zaidi na pengine ajali kupungua? Kwa sekunde kadhaa kwa kumalizia, CPA.
Asante sana. Kwanza ili ni kuhakikisha kwanza, kwa mfano madereva wote ambao wanaendesha magari haya au kwenye treni hawa tunawathibitisha. Sasa hivi tuna kanuni, pamoja na kwamba utakuwa umetoka huko una vyeti umefaulu, sisi tunakuthibitisha, tunakufuatilia. Sasa ndo tunakupa kile kitufe cha kukufuatilia kuona uko wapi. Lakini pia kwa kushirikiana na jeshi la polisi tunahakikisha hivi vyombo vya usafiri vimekaguliwa na ni bora, ziko salama, inaweza kutoa huduma. Upande mwingine, wananchi tunawapa njia ya kutuletea taarifa kwa haraka. Tuna mfumo wa serikali wa e-mrejesho, lakini pia tumetoa namba zetu za bure 0800 11 00 19 na 0800 11 00 20. Hii tumeshailipia. Mtanzania yote, hata kama una hela kwenye simu yako unatupigia sisi tuweze kushirikiana na wahusika wengine, tuweze kushirikiana katika kuchukua hatua za haraka. Lakini kikubwa ni utoaji wa elimu. Sisi tuna vipindi, unafahamu, katika televisions kila Jumanne tuna vipindi, lakini tuna LATRA online TV tutoa elimu.
Sawa sawa.
Tukishafahamu masuala ya usalama ya kuzingatia, inatusaidia sana.
Sawa sawa, mimi nakushukuru sana CPA, pengine ni kuruhusu endelee na shughuli nyingine, na asante sana kwa muda wako.
Asante sana. Nashukuru sana, asante sana.
Sawa sawa. Asante sana CPA. Kwa upande wa usafiri wa anga, pengine kwa kumalizia, tunafahamu usafiri wa anga, lakini pia unahitaji zaidi miundombinu, hasa viwanja vya ndege. Hali ya miundombinu ikiwepo viwanja vya ndege ipoje nchini?
Kwa kweli nichukue nafasi hii kumshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa juhudi anayoifanya hasa kwenye sekta ya usafiri wa anga. Unajua sekta ya usafiri wa anga, nchi yoyote ile, kama kuna kitu ndio political will kiko vizuri, mna bahati sana. Nchi yetu sekta ya usafiri wa anga haijaachwa kabisa. Kwenye upande wa miundombinu kwa mfano, viwanja vya ndege vinajengwa kwa kasi ya ajabu kabisa. Hapa JNIA tu ukiangalia ilivyoboreshwa na hata AKIA Terminal 3, tumekwenda kwenye viwango vya juu na ndio viwango vya kimataifa hivyo. Sababu za mtu kuja katika nchi yako ziko nyingi. Hata ile infrastructure, ile hali ya mazingira katika kiwanja cha ndege inaongezea watu sababu ya watu kuja katika nchi yako. Lakini sio hilo tu, spidi ya serikali kuwekeza kwenye national carrier ya Tanzania ni kubwa. Nchi yoyote ile ambayo inahitaji maendeleo ikiwekeza vizuri kwenye usafiri wa anga imefanya chaguo jema, kwa sababu sasa ndio huko ambako kutasababisha sekta zingine ziimarike. Sasa unapokuwa na national carrier unachochea hata mashirika madogo ya ndege katika nchi yako yaweze kwenda mbele sana, kwa sababu kwa mfano Air Tanzania ikitoa abiria Guangzhou kuleta hapa ama ikatoa abiria kutoka India kuleta hapa, manake nategemea makampuni au mashirika madogo ya ndege kupeleka hawa abiria mahali pengine porini na mahali pengine ambako Air Tanzania pengine haifiki.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kuwa na shirika la ndege kubwa hivyo ni kitu muhimu sana. Lakini maeneo kama hayo ya uwekezaji kwenye infrastructure ni very important. Lakini vile vile sisi kama mamlaka ya usafiri wa anga tunaendelea kukubaliana kwenye mikataba ya usafiri wa anga na nchi mbalimbali. Sasa tuna mikataba 88 na nchi 88. Hiyo inasaidia mashirika mengi zaidi kuja katika nchi yetu.
Sawa sawa. Na kwa upande wa majini, kwa kumaliza pengine sekunde kadhaa, mna mpango gani kuhakikisha usafiri wa majini unatumika kwa wingi hasa kwenye usafirishaji wa abiria?
Asante sana.
Kwenye mizigo tunafahamu kwamba mko vizuri.
Yeah, kwenye upande wa abiria Tanzania pia tunashukuru Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kupitia shirika la TASHICO, sasa hivi wanaita TASHICO, Tanzania Shipping Company, zamani ilikuwa inaitwa Marine Service. Kuna ujenzi wa meli kubwa sana ambao unaendelea kule Ziwa Victoria, ambapo baada ya muda mfupi hiyo meli itaanza matumizi. Lakini vile vile meli, unapozungumzia meli huwezi kuzungumzia bila kuacha miundombinu ya bandari. Kuna uboreshaji wa miundombinu ya bandari ambayo inaendelea kupitia Mamlaka ya Bandari Tanzania, yani TPA, kwa upande wa Ziwa Victoria, lakini vile vile upande wa bandari hapa Dar es Salaam ambapo wenzetu wa DP World wapo pale wanashirikiana, wanafanya kazi vizuri sana.
Sawa sawa.
Lakini ukienda kusini Mtwara, kuna bandari ya Mtwara ambayo makaa ya mawe yatapita kule, na bandari ya ukienda Mbamba Bay kuna uboreshaji wa bandari hiyo kwa ajili ya shughuli kama hizo.
Sawa sawa. Sawa.
Tunashukuru sana kuwa na nyinyi asubuhi ya leo, na bila shaka ni siku ya kipekee sana kwa upande wenu kutoka kwenye mamlaka za usafiri.
Okay, asante sana.
Sasa tunakamilisha hivyo, ikiwa leo ni siku ya usafiri endelevu duniani. Tumezungumza hapa na Daniel Malanga, kaimu mkurugenzi mkuu mamlaka ya usafiri wa anga Tanzania, ambaye pia ni mkurugenzi wa idara ya udhibiti uchumi. Lakini tumezungumza pia na mhandisi Lameck Sondo, kaimu meneja mafunzo na utoaji vyeti vya mabaharia, pamoja na CPA Habibu Suluo, mkurugenzi mkuu LATRA akiwa pale Dodoma, na pia tumezungumza naye. Tunakamilisha.